Kwenye vacation hapo unayosema ya Zanzibar, wachezaji wote wameambiwa tukutane Zanzibar. Kama hujayo timu ya taifa Zanzibar, hamna mapumziko.
Yule ni kocha, yule ni mwalimu, hana sasa cha kudekesha mtu au kubembeleza mtu. Unaona nzuri? Yes, ni mwalimu ambaye anataka timu ikae kwenda. Sasa wewe tu wakapumzika wafanya kazi gani? Hatuongozi ligi. Hatuongozi kundi letu B.
Mapumziko na raha gani ya
Una gani wewe kati sisi hatuongozi kundi, anayeondoka kundi nani ASEC Mimosas ambaye anaongoza ligi Azam, unapumzikaje? Kawaambia wote ambao ni national team wote Zanzibar. Ustazi Benchikha hataki utani kabisa. Nikaone huko nitengeneze kikosi, unaona nzuri, niandae mambo yangu, program mbalimbali, ni inject kwenye mili yenu. Najua hii ni kama pre-season ya Benchikha.
Na viongozi wenyewe wanaonekana kuwa wanamsupport kwa sababu juzi pia tulikuwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi akasema safari hii hawataki utani hata na Mapinduzi.
Sana. Ya. Yaani viongozi katika mtu anayepewa support kwa asilimia 100 ya viongozi ni Alhaji Ustadhi Abdullah Benchikha, anapewa support ya hali. Yaani hataki ona kizingishio. Ndio maana unaona baada ya Nasoro Kapama kuwa na utovu wa nidhamu, kukataa kuja mazoezi, ni kufanya mazoezi, uongozi wa Simba umechukua hatua. Baada ya Chama kuleta utovu wa nidhamu, uongozi wa Simba umechukua, kwa sababu wanataka wasimkwazi huyu kocha, yani wamwachie yeye, sisi tumdai matokeo tu bana. Tumetimiza kila kitu kwa asilimia 100. Matokeo vipi?
Na taarifa zinasema wakati anatua Simba, ukiacha matokeo, kazi nyingine aliopewa ni kurekebisha nidhamu.
Kabisa kabisa, lazima, hakuna mtu yote anayefanikiwa duniani lazima uwe na nidhamu. Sisi wenyewe tumefika hapa kwa sababu ya discipline. Kuanzia tunakuwa tunasoma secondary, advanced level mpaka university level, ni discipline ndio ambayo imetufaa mpaka tukaachieve. Huwezi kufanikiwa kwenye engo yoyote ile bila kuwa na nidhamu. Hata wachezaji wakubwa duniani wakina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, unawaona akina Erling Haaland wanafanikiwa kwa sababu ya discipline code ambayo wanayo. Kwenye soka discipline code ni jambo la kwanza kabisa ambalo linazingatiwa. Kuwa na nidhamu, utii kile ambacho unaelekezwa na mwalimu, ufuate kile anachokwambia, ubehave misingi, uripoti kambini vizuri, utimize majukumu yako kwa wakati. Ndicho kitu ambacho Benchikha anakiishi, na ndio maana amekuwa ni most successful coach kwa mwaka huu wa 2023 kuliko kocha yote tunamjua, kwa sababu ya discipline matters ambazo huwa anasimamia.
Tukiacha swala hilo, kuna wachezaji wengi ambao tunashuhudia wamewahi kucheza Simba na wengine bado huko Simba wanatajwa kwenda Young Africans, mfano Augustine Okrah ambaye alikuwa Simba anatajwa kwenda Yanga, lakini pia Moses Phiri. Kwa hiyo kuna taarifa pia zinamzungumza Chama kwenda Yanga. Hii wewe unatoa komenti gani juu ya hili?
Augustine Okrah tayari amesajiliwa na Yanga miaka miwili na hivi tunavyozungumzia yuko Zanzibar. Yes, yuko Zanzibar na atacheza Mapinduzi. Kwa hiyo tayari Yanga wameshamsajili. Alikuwa mchezaji mzuri sana isipokuwa Simba aliferi kwa vitu vitatu. Kwanza mfumo. Augustine Okrah ni aina ya mchezaji ambaye anapenda kukimbia. Sasa mpira wa Simba sio kukimbia kimbia. Huo ni mpira wa Yanga.
Sasa ni mpira wa Robertinho.
Yes, mpira wa Simba ni mpira wa possession. Chenga, yani draft. Ndio maana ikaitwa Simba Runyasi. Simba wanapenda kuchezea mpira chini kama Barcelona yani. Si unajua? Yes, Simba kama La Masia vile. Chuo cha soka ni tuchange kwanza.
Uchange kwanza toto toto toto.
Yes. Sasa aina ya uchezaji wa Augustine Okrah ni kushika mali kukimbia nao kama vile alivyokuwa anafanya Tuisila Kisinda. Mwisho wa siku unapitiza mpaka nje ya uwanja. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mfumo ukawa contra na yeye, inversely proportional. Then article ya pili ambayo ilimshinda ni social factor. Unaona? Social family factor, yani mazingira ya kuishi. Yes, mazingira ya kuishi pia ilikuwa ni kikwazo yeye, unaelewa vizuri. Lakini ya tatu ilikuwa ni majeraha ambayo aliyapata wakati yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo ni sababu hizo ambazo zilifanya ashindwe kudeliver kile ambacho anacho, though alikuwa na takwimu bora kabla hajatua ndani ya kikosi cha Simba, unanielewa? Na ndio maana uongozi wa Simba kaona sasa tunakuwa mchezaji wa nje ambaye muda wote anakaa benchi, mwalimu amtumii, kwa nini tusimwachie? Na ni kweli akafanya jambo jema, akavunja naye mkataba, akarudi kwao Benchema. Now size he's doing good. Umeona na goli 8 na assist 4, goli 9 assist 4 kwenye mechi 15. So far amekuwa ni mchezaji ambaye ni top scorer kwenye kikosi chake, mchezaji mzuri wa kutumainiwa. Kwao kama Yanga wameona kwao ni mbadala wa hawa wanaowatupa wanaowaacha msimu huu, basi wamchukue, na wameshamsajisha tayari, na nimewasiliana naye mimi Augustine Okrah, kaniambia yuko Zanzibar, anafanya nini? Maana yake ipo Zanzibar kwa ajili ya issue ya Yanga, na ustazi wao mwenyekiti wa vikoba naye pia yuko Zanzibar.
Nani huyo?
Mwenyekiti wa vikoba, si unamjua mwenyekiti wa vikoba Afrika?
Mwenyekiti wa
Yes, yuko Zanzibar naye. Kwa hiyo dili imekamilika, kwa hiyo yuko Zanzibar. Moses Phiri kesi yake ni kwamba Yanga, unajua Yanga kwa wanamhitaji Moses Phiri tangu Moses Phiri hajaja Simba.
Nakumbuka vizuri sana mpaka ana
Tulicho kiwini sisi tulimsajisha Moses Phiri, yani tulimsubiria miaka hii.
Pre-content.
Tulimpa mkataba na kila kitu Moses Phiri. Tukakaa miaka hii kumsubiri amalizane na Zanaco.
Can you imagine? Lakini wao waliingia usajili ukashindikana. Kila wakimfuata Moses Phiri wanamwambia tayari na mkataba na Simba. Nikiachana na Zanaco nakuja wapi? Simba. Unaona vizuri, ndio maana kwa walimtamani Moses Phiri tangu hicho. Yaani sana vile mimi mwanamke namtamani mwanamke fulani anaitwa Saliha kwa mfano au Warda, nasubiri mpaka aolewe na mwanaume mwingine akishachika ndio nikamfuata. Si unanielewa vizuri? Yes, ndio issue ambayo ilitokea kwa Yanga. Ni kwamba kasi wamesubiri vya kutosha. Yaani ni mwanamke ambaye unamkubali sana. Yaani mwanamke nikimpata nikimuoa huyu taishi vizuri. Kwa hiyo nasubiri mpaka aachane na Hasani, au wakati mwingine Hasani mpaka na dua wakofishana na Hasani. Wakishakorofishana Hasani ameacha ametiwa talaka, mimi ndio naenda kufanya kuchukua. Ndicho ambacho amekifanya Young Africa. Ndio nzuri. Kwa hiyo Moses Phiri ndio maana unaona saizi ameandika barua kwa management ya Simba kuomba kwamba yeye anaomba kuondoka kwa sababu hapewi nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na yeye anataka kucheza.
Naona ni sahihi kabisa.
Hakuwa sahihi kwa sababu waliopaswa kuandika barua sio Moses Phiri peke yake. Alipaswa aandike Chilunda, alipaswa aandike Nasoro Kapama, alipaswa aandike Duchu Kameta, alipaswa aandike Israel Mwenda, alipaswa aandike Gibson Mwanuke kwa sababu ndio wamekaa muda mrefu hata ile dakika 10 hawapati. Moses Phiri kuna tumeenda sisi Ndola Zambia. Tumepiga kelele Moses, unajua sisi mashabiki tumemfuata hapa, tumemfuata mpaka Benchika Protea Hotel pale.
Nakumbuka lile vuguvugu
Benchika tumemfuata bwana nani ilikuwa kipindi hicho.
Robertinho.
Bwana Moses Phiri acheze, bwana Moses acheze hotelini Protea Hotel.
Brazil watu wakasema haina shida.
Okay, it's okay, it's okay, it's okay. I understand you. It's okay. I understand you. Let us meet tomorrow on the pitch. Okay. Tunaenda kesho yake kwenye uwanja pale Levy Mwanawasa Ndola. Moses Phiri kapangwa, mashabiki oyo, Moses yule alichokitoa. Kila mtu atoka pale uwanjani ana aibu. Moses Phiri hawezi kukimbia, mzito, akipewa pasi anapoteza, akishika mpira anatetemeka, yani hayupo kwenye ubora, hakai kwenye eneo sahihi la ushambuliaji ambalo alikuwa amepanga kama force number 9 siku ile. Mipira ya juu hawezi kupiga, akishika mpira anatetemeka, anapoteza. Yani kwani vituko, watu watoke atoke kama nyie, si ndio nimwambia mwalimu ampange Moses Phiri, imekuwaje?
Mkachoka wenyewe.
Mwalimu akamtoa Moses Phiri akamuingiza Baleke, na ukaona jinsi ambavyo timu ikarudi kwenye ubora na tukapata matokeo ya 2-2. Then angalia mechi ya Kagera Sugar. Moses Phiri alipewa nafasi kubwa, kacheza dakika 65 mpaka dakika 70 kama unakumbuka. Mpaka dakika 75 anakosa kosa, yani hata kukaba hawezi, yani ameflop. John Raphael Bocco kaingia akamshinda Moses Phiri. Sio Yes, pamoja na uzee wake.
Wanamuita mzee.
Sio? Kwa hiyo Moses kiwango chake saizi kimeflop, tukubali. Tangu alipoumia kule Kagera Kaitaba mwezi wa 12 mwaka jana kama unakumbuka. Hakurudi kwenye ubora, alikaa miezi 6 mpaka 7 nje anauguza jeraha kwenye kifundo. Unaona vizuri. Kwa hiyo alivyorudi kwenye uwanja wa mazoezi na ushindani, akawa ile quality yake ambayo tunaijua sisi sio ile tena, mpaka dakika anajitafuta. Kwa hata kama wao wanamchukua wamchukue, lakini wajue bado anajitafuta.
Tukimalizia na swala la Chama, amesimamishwa tunafahamu, lakini kinachoendelea huku nje kwa mashabiki sio ile hali ambayo tulizoea huku mwanzo kuhusiana na Chama. Chama anapoguswa basi mashabiki mnakuwa wakali. Ni mmechoka ama sasa hivi mmeamua tukubadili mtindo wa maisha na angalia upande mwingine labda unaweza ukafanikiwa?
Sasa hizi tumeamua kila mmoja afanye kazi yake. Yaani sisi mashabiki tubaki na kazi yetu hizi. Kazi ya shabiki ni kushangilia na kuzomea mpinzani. Benchi la ufundi baki na kazi yao.
Kazi ya kocha mmeiacha.
Yes, wachezaji wabaki na kazi yao. Viongozi wa Simba nao pia wabaki na majukumu. Kwa hiyo kila mtu saizi ashike kazi yake. Akishika kazi yake hakuna sehemu tutahitilafiana. Kwa hiyo mwalimu akiamua kumpiga benchi Chama hizi okay, akiamua simpange kabisa, yeye ndo anajua kama Chama atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe.
Sisi hatupigi kelele, si kazi yetu kushangilia.
Magoli.
Atakayetupangia ndio huyo huyo atatupa matokeo. Sio nzuri. Hicho nacho kinasaidia na kimetusaidia pakubwa. Saizi unaona ndio maana Chama kapigwa benchi, saizi kapigwa adhabu. Unaona kwamba kapewa kamati ya nidhamu na nidhamu na maadili ambayo iko chini ya Suleiman Kova. Unaona kelele za wanasimba hakuna kwa sababu hiyo. Saizi wanasimba wengi ni waelewa. Wameona hakuna kuingilia majukumu, tumwache kila mtu afanye kazi yake. Hakuna kelele, Chama arudi a a. Kama amekuwa mtu wa nidhamu, tutasimama na klabu, tutasimama na Benchika, mambo yatakwenda, ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni, akirejea akifanya vizuri tutamsifia. Ndio kazi yetu sisi mashabiki. Sio neno zuri.
Hamtaki kuingilia majukumu ya watu.
Kila mtu abaki na majukumu yake, kwa sababu kuna wakati tunaingilia majukumu afu wanatukwaza, hawatupi matokeo, tunabaki garagara mtaani na hamna na no one is, na hamna na ijari maumivu yetu. Kwa hiyo kikubwa kila mtu abebe mzigo wake.
Bwana Dokta, heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia jamani.
Asante bwana. Tukutane 2024.
Allahumma amin inshallah.
Amina.
Bwana, huyo ni Dokta Mo, shabiki mchambuzi. Tumezungumza naye mambo mengi, lakini kubwa ambalo mimi naondoka nalo katika hii interview ya mwisho ambayo nimeifanya kwa mwaka 2023 ni kuwa sasa hivi mashabiki wa Simba wameamua kutulia kwenye majukumu yao. Hawana muda wa kuingilia majukumu ya kocha wala viongozi. Tusubiri tuone 2024 utakuwa ni mwaka gani wa Simba wakiwa wanamalizia msimu huu 23 24. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nakutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya, ukawe mwaka wenye heri na baraka kwako.